You don't pass this way, you have to go this way and go round all the way to Mama Ngina. You go down following the road all together. When you go to what is called the pavilion,
Speciality of BTL is to break all the languages in this country, and especially the minority languages, into a written form. And then we develop the orthographies, we make an alphabet, which we use to write literacy materials, including classroom materials, which we are working together with the KICD to develop for all the local languages in Kenya. But also then you use that to translate the scriptures into the people's language, because we know when the scriptures are translated into the people's language, into the language of the person, they speak to that person's heart. And that's what we would want to see in every language in Kenya. Here at the Coast region, we've already completed the Bibles for Ndigo, Nduruma, Giriama, and then just recently, a few weeks ago, we've completed the Bible for Pokomo, which we are yet to launch and dedicate. Actually, I want to take this opportunity to welcome all of you to the launch and dedication. It's going to be on the 30th of September of this year, out in Garsen in a place called Itoe. This Run for the Bibleless is the second chapter of Mombasa edition. It's going to help us to start off work among 5 Mijikenda communities here at the coast, which include the Ribe, Njibana, Kauma, and Rabai. And we would want to make sure that even those ones, as soon as possible, their languages are in a written form to preserve those languages, because if they are not preserved through the writing of those languages, chances are that in a few years they won't die. But when we put them into a written form, it preserves that language, preserves the culture of the people, and more importantly, then the people also get the scriptures in their language. Currently, it's taking us an average of 7 years to complete a New Testament. And for you to complete the complete Bible, it's going to take you 15 years and upwards. Used to take even more than that, but because of technology and just a general improvement of literacy in our country, because the people who do the actual translation, they come from those communities. In some communities, we were struggling to get people who are literate enough to get involved in the work, but now literacy levels have risen. We are able to complete a New Testament in 7 years and a complete Old Testament in about 15 to 17 years. Asante sana. Utagundua kwamba mahubiri ambayo yanaleta changamoto katika nchi yetu ya Kenya kwa wahubiri wengine ni kwa sababu hata wengine wao hawajaelewa na Biblia vizuri. Ni kwa sababu hiyo Biblia ambayo wanayosoma wengine wao hawana masomo ya kujua Kizungu vizuri na hata kuchambua yale ambayo yameandikwa katika hayo maandiko. Na kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba wengine wanafundisha mafundisho potofu. Wakati ambao Biblia imetafsiriwa, utakuta kwamba kwa sababu sasa wanaelewa maana ya maneno ambayo wanayofundisha, wataweza kufundisha watu ukweli. Na Biblia yenyewe inasema kwamba watu wakipata kujua ukweli, huo ukweli utawaweka huru. Jambo la pili ni kwamba Biblia inapotafsiriwa, watu wanapata nafasi ya kuisomea wao wenyewe, na wakaisomea wao wenyewe, sio tu kufuata mafundisho ya mhubiri fulani, watapata kujua ukweli wao wenyewe, na huo ukweli utapata kuwaongoza na kuwajua hii ni dini potofu, hii ni mahubiri potofu, kwa sababu maandiko hayasemi hivi, yanasema hivi. Na hivyo ndivyo maandiko yakitafsiriwa ama Biblia ikitafsiriwa inasaidia watu sana, ili wasiingie katika dini potofu, wasiingie katika mahubiri potofu. Katika nchi yetu ya Kenya, kutoka wakati ambao Biblia BTL Ilipoundwa mwaka wa 1981 tumeweza kumaliza tafsiri sita, Biblia yote mzima, Agano la Kale na Agano Jipya. Tuko na vikundi sita, tuko na lugha sita ambazo tumeweza kumaliza. Ya kwanza ilikuwa ya watu ambao wanaitwa Wasabaot, tukamaliza ya watu wa Ngiriama, Tharaka, Ndigo, Duruma, na sasa hivi tunapoongea tumemaliza Biblia ya watu wa Pokomo. Sasa wanaenda kupata hiyo Biblia ikiwa mzima. Pamoja na hiyo tumeweza kumaliza Agano Jipya kwa lugha.